In the name of Jesus Christ.
Na wokovu katika jina la Yesu Kristo.
The great works, Lord, which you performed through the hands of thy servant the prophet
Kazi kuu, e Bwana, ambayo ulitenda kupitia mikono ya mtumishi wako nabii
and the eyewitness of these things.
na hata washahidi wa mambo haya.
I bless your name and I give you glory.
Na nibariki jina lako na nakupa utukufu.
Oh, thank you, King of righteousness,
Asante mfalme wa haki,
for calling and choosing a servant of thine own
hata kwa kumwita na kumteua mtumishi wako wa pekee, hata kumtuma katika nchi ya mbali Bwana.
to send to a far country, Lord. Oh, to deliver your people,
Oh, kuwakomboa watu wako,
for their cry has reached up unto thee, Lord.
maana kilio chao kilikuwa kimekufikia e Bwana.
Oh, King of glory, you moved mightily, Lord.
E mfalme wa utukufu, umenenda kwa ukuu Bwana, ulienenda kwa njia kuu Baba mpendwa.
You moved greatly, dear Father. Great are thy works, Lord.
Kazi zako ni kuu Bwana.
Thy servant rejoices today.
Watumishi wako wanafurahia siku ya leo.
Oh God, to thank you, to give you glory.
E Mungu, kukushukuru, kukupatia utukufu.
Oh God, and to worship thine holy name.
E Bwana Mungu, na kuliabudu jina lako takatifu.
Oh God, you have truly raised a prophet in the midst of thy people.
E Mungu, kwa hakika umemuinua nabii kati ya watu wako.
We are so blessed and privileged, Lord,
Tumebarikiwa sana na tuko na kibali Bwana,
that you have raised a servant in our midst.
ya kwamba umeinua mtumishi kati yetu.
Oh King of glory,
E mfalme wa utukufu, ili ya kwamba watu wengi
that even the people that are in far end of the earth, Lord,
ambao wako sehemu mbali katika ulimwengu
shall still see the light of your word.
bado wataona nuru ya neno lako.
People that have been creeping in darkness, dear Father,
Watu ambao wamekuwa wakitembea katika giza, Baba yangu,
you've raised up thy servant to be a great light.
umeinua mtumishi wako awe nuru kuu.
Oh God, that whosoever shall see the light, Lord,
E Mungu, ili ya kwamba yeyote atakayeona nuru hiyo Bwana atakuja kwako Bwana.
shall come to you, Father. Blessed be thy great name.
Libarikiwe jina lako kuu,
Blessed be thy great and holy name, Lord.
libarikiwe jina lako kuu na takatifu.
Thank you, dear Father.
Asante Baba mpendwa, asante Bwana Mungu mkuu wa utukufu.
Thank you, dear Lord God of glory. Oh, I bless your great name this Sabbath day, Lord.
Oh, nalibariki jina lako kuu siku hii kuu ya Sabato.
My soul is full of thanksgiving.
Nafsi yangu imejawa na shukrani,
My soul rejoices in thy presence.
nafsi yangu inafurahia uweponi mwako.
Oh God.
E Mungu, haleluya, nakushukuru Bwana, nalibariki jina lako kuu Baba yangu.
Hallelujah. I thank you, Lord. Bless your great name, my Father. Oh, I give you glory.
Oh, nakupa utukufu, nakupa heshima yote.
I give you all the honor. Thank you, Father, for saving souls in the land of Malawi.
Asante Baba kwa kuokoa nafsi katika nchi ya Malawi.
Thank you, my dear God, for searching them out
Asante Baba wangu mpendwa, hata kwa kuwatafuta
and calling them by thy name.
na kuwaita kwa jina lako.
Thank you, dear King of glory.
Asante mfalme mkuu mpendwa, asante Bwana, asante kwa Elijah, asante hata kwa Kenneth, na asante kwa ndugu Yosef,
Thank you, Lord. Thank you for Elijah. Thank you, Lord, for Kenneth. Thank you for Brother Joseph. Thank you, Lord, for Brother Kosha.
asante Bwana kwa ndugu Goshe.
Oh, King of glory.
Ewe mfalme wa utukufu,
And the entire brethren that believe thy word
na wandugu wote walioliamini neno lako kupitia mahubiri ya Injili, na kushukuru na nakubariki Bwana.
through the preaching of the gospel. I thank you and I bless you, Lord. Keep them as they rejoice this Sabbath to worship you.
Wape hata wanapofurahia sabato hii ya leo kukuabudu wewe.
Oh God, worshiping thy true name.
Ee Mungu, kuliabudu jina lako la kweli.
Oh Lord God of glory.
Ee Bwana Mungu wa utukufu, Ee Baba yangu, katika roho na kweli.
Oh my Father, in spirit and in truth. Thank you, Lord.
Asante Bwana.
I pray this and I believe in thy holy name.
Naomba hili na naamini katika jina lako takatifu, katika jina la Bwana wetu Yesu.
In the name of our Lord Jesus. Hallelujah.
Utukufu kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
I greet you, dear beloved of the Lord,
Na wasalimu wapendwa wa Mungu
in the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
My soul rejoices this day greatly
Nafsi yangu inafurahia kwa ukuu siku ya leo
to be in your presence, and in the presence of the Lord,
kuwa katika uwepo, katika uwepo wa Bwana,
to give you the testimony of our Lord Jesus Christ
wapeni ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo
and the mighty works of God like the other time.
kuliko hata wakati ule mwingine.
Amen.
Amen.
Praise ye the Lord.
Msifuni Bwana,
Praise ye the Lord.
msifuni Bwana.
Was granted the first day that our mind was set towards Malawi.
Ushindi ulipeanwa mara ile nia yetu ilikatwa kuelekea Malawi.
Amen.
Amina.
And I always thank God for his servant, the prophet,
Na kila mara namshukuru Mungu kwa mtumishi wake nabii, mtu aliyejawa na hekima.
a man full of wisdom. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Not the wisdom of this world,
Unajua, na sio hekima ya huu ulimwengu, bali ni hekima toka juu.
the wisdom from above. Amen.
Amina.
The wisdom from God.
Hekima toka kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen, amen.
Amina na amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Always I've seen and I've learned great things.
Kila mara nimetazama na nikajifunza mambo mengi.
Wisdom upon wisdom.
Hekima juu ya hekima.
Amen.
Amina.
And the knowledge of the Word of God.
Na maarifa ya neno la Mungu.
Amen.
Amina.
I've never seen a preacher or a prophet
Sijawahi muona mhubiri au nabii
full of wisdom like him.
aliyejawa na hekima kama yeye.
Amen.
Amina.
A man who can invite all people,
Mtu ambaye anaweza kuwakaribisha watu wote,
preachers of different denominations,
wahubiri kutoka madhehebu ya kidini mbalimbali,
and they hear the word of God and they came.
na walisikiza neno la Mungu na wakaja.
I've been wondering a lot,
Nimekuwa nikistaajabu sana.
don't we have religious preachers in this, our cities here?
Je, kwani hatuna wahubiri wa kidini katika hii miji yetu hapa?
Don't you have some in Nairobi there?
Je, hamna wale pale Nairobi pale?
What happened in Malawi has never happened in this country here.
Lile ambalo lilitendeka Malawi halijawahi kutendeka katika nchi hii hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
So we begin our journey on 16th
Kwa hivyo tulianza safari yetu tarehe 16 wa mwezi wa Julai
of July from here to Nairobi.
tokea hapa hadi Nairobi.
Amen.
Amina.
And we flew on 17th
Na tukapanda ndege tarehe 17
and landed at Kamuzu International Airport.
na tukatua katika uwanja wa Kamuzu wa kimataifa.
Kamuzu.
Kunradhi, tukatua katika uwanja wa ndege wa Kamuzu.
Yeah, International Airport.
Uwanja wa ndege wa kitaifa wa Kamuzu.
Yeah, it is international there because there is no any other any other airport.
Hilo ni la kitaifa, maana hakuna uwanja mwingine wa ndege.
And the Lord was with us
Na Bwana alikuwa pamoja nasi katika safari yote
in all the journey and in the challenge.
na hata safari.
We took a taxi from the airport.
Tuliweza kuabiri teksi kutoka katika uwanja wa ndege.
Okay, you may be seated.
Mwaweza kuketi.
Thank you. Yeah, wisdom.
Hekima.
Wisdom speaks.
Hekima inanena.
You didn't even say thank you. I was going to hold you for a long time.
Hata mkushukuru ningeweza kuwasimamisha kwa muda mrefu.
Always be thankful in all things.
Kila mara ushukuru kwa mambo yote.
Can we say a big thank you?
Hebu tuseme asante kubwa.
All right.
Sawa.
Thank you too.
Asanteni pia.
All right, so we took a taxi from the airport
Basi tuliweza kuabiri teksi kutoka katika uwanja wa ndege
all the way to a place called Malomo.
njia yote hadi sehemu ilikuwa inayoitwa Malomo.
It is within the district of Ntchisi.
Iko katika kata ya Ntchisi.
And Ntchisi is a terrible name. It's not a good name.
Na Ntchisi ni jina mbaya, sio jina nzuri.
Yeah, the name is like the people of that place.
Ni kama jina, ni kama watu walioko sehemu hiyo.
Yeah, defile. Ntchisi means defilement.
Jina Ntchisi inamaanisha kitu kilichoharibika.
Ama kilichonyajisika.
Yeah. Yeah, unaweza weka kwa Kiswahili kuna chizi.
Unaweza weka kwa Kiswahili kuna jisi.
Most of their words are Bantu, they got them from Swahili.
Wao majina yao mengi ama maneno yao mengi yanatoka katika Bantu, walitoka katika Kiswahili.
So you can easily get some few words here and there.
Kwa hivyo unaweza pata maneno mawili machache hapa na pale.
So we traveled all the way to Malomo
Kwa hivyo tukaenda njia yote hadi Malomo
to check the preparedness of the people there.
kuangalia uandalizi wa watu pale,
And we found out that there was nothing prepared.
na tulitambua ya kwamba hakuwa na chochote ambacho kilikuwa kimeandaliwa.
We were the people waited to prepare things.
Sisi ndio watu tuliokuwa tunasubiriwa ili tuandae vitu,
And we don't fail when it comes to that.
na ifikapo hapo wala hatukosei.
We always make things right.
Kila mara tunafanya mambo yakuwe sawa,
So, and the arrangements began that very same day.
na mipango ikaanza siku hiyo hiyo.
We plan things
Tukapanga mambo,
and show them how things are going to roll on.
tukaonyesha mambo jinsi ambavyo yataendelea.
And since we couldn't find a friendly environment at Malomo, we had to travel back to Chisi
Na kwa vile hatukupata mazingira ambayo yanafaa pale Malomo, tukarudi mpaka Chisi kwa ajili ya neno la Mungu, kazi ya Mungu.
for the word of God. Praise the Lord.
Msifuni Bwana.
You know, we can spend anywhere,
Najua tunaweza kaa popote pale,
but for the word of God,
lakini kwa ajili ya neno la Mungu
we ensure that the word of God is preserved for the people.
tunahakikisha kwamba neno la Mungu limehifadhiwa kwa ajili ya watu.
So we travel back to Jizi.
Kwa hivyo tukarudi Chisi,
We call them that we are on our way coming to a place where we've been lodging, to Nesa.
tukawapigia simu ya kwamba tunarejea mahali ambapo tulikuwa tunalala Tunesa,
And they said, you are too late.
na wakasema mmechelewa, tuko tu na chumba kimoja.
We only have one room. I said, okay, thank you. We are coming.
Akasema ndio, asante, bado tunakuja,
Because I wanted to get a place for the word of God.
maana nilitaka kupata mahali kwa ajili ya neno la Mungu.
And we went there.
Na tulienda pale,
And God has gone before us
na Mungu alikuwa ameenda mbele yetu
and prepared great things for us.
na akatuandalia mambo makuu.
Upon our arrival,
Kwa sisi kufika pale,
we were told that now there are two rooms available.
tukaambiwa sasa kuna majumba mawili ambayo yamepatikana, moja yangu na moja ya nabii.
One for me and one for the prophet. And I said, thank you, Lord. We looked at each other and we smiled.
Nikasema asante Bwana, tukatazamana na nikatabasamu,
Because I was going to look for another place somewhere.
maana mimi nilikuwa naenda kutafuta mahali pengine kwingineko.
And God said, no, that won't happen.
Na Mungu akasema hapana, hiyo haitatendeka hivyo.
The person who was to spend that night there
Yule mtu ambaye alikuwa alale pale usiku huo
got an emergency call.
alipata kupigiwa simu kwa dharura, na ilibidi aondoke wakati huo huo,
And he had to leave immediately. We arrived immediately.
na sisi tukafika wakati huo huo.
You see how God works things?
Unaona jinsi ambavyo Mungu anatenda mambo haya.
Hallelujah.
Haleluya, amina.
Amen. And we got a good time there.
Na tukapata wakati mzuri pale,
We relaxed up to the following morning.
tukatulia hadi asubuhi iliyofuatia,
And the work of God commenced.
na kazi ya Mungu ikaanza.
We traveled back again to Malomo.
Tukasafiri njia yote hadi Malomo tena.
I know I'm not going to touch on it all because the prophet is coming soon.
Sitagusia yote maana nabii anakuja hivi punde.
Amen.
Amina.
So we went back to Malomo.
Basi tukarejea pale Malomo.
That is on the Sabbath service.
Hiyo ni katika ibada ya Sabato.
The people there had organized that we go and preach in the marketplace.
Watu kule walikuwa wamepanga kwamba twende tuhubiri sokoni.
And that night, a man died there.
Na hiyo usiku kuna mtu alikufa pale.
You see?
Naona?
And they said, now the meeting will not take place here.
Na wakasema sasa mkutano hautafanyika hapa.
We were sent to a place where There was no much people.
Tukatumwa mahali ambapo hakukuwa na watu wengi.
And us,
Na sisi
we were looking for souls.
tulikuwa tunatafuta nafsi.
Whenever we see people,
Popote ambapo tunawaona watu,
we don't see them as people, we see them as souls.
hatukuwa tunawaona kama watu, bali tulikuwa tunawaona kama nafsi.
We were seeing them as fish
Tulikuwa tunawaona kama samaki,
because we are the fishermen.
maana sisi ndio wavuvi wa samaki.
You know, a fisherman,
Unajua mvuvi
he cannot just go out there and put the hook in a basin out there.
hawezi tu kutoka pale nje kwenye besheni kisha akaweka ndoana yake.
He will have to go all the way to Kimase River, down there,
Itabidi asafiri njia yote hadi mto wa Kimase pale chini,
and look for a place where water has, there are a place where there are much water.
na atafute mahali ambapo maji yako na kilindi kirefu.
So we were looking a place where we could find many people
Kwa hivyo tulikuwa tunatafuta mahali ambapo tungeweza kupata watu wengi ili tuweze kuwahubiria.
to preach to them. Nevertheless, we didn't lose our hope.
Hata hivyo hatukukata tamaa.
We were sent to a certain field,
Tulitumwa katika uwanja fulani,
and we get the service going on there.
tukafanya ibada ikaendelea pale.
Two services, morning and afternoon.
Asubuhi mbili, moja mikutano mbili, moja asubuhi na ingine jioni.
And during that time,
Na katika wakati huo
we could not see much people there.
hatukuwaona watu wengi pale.
I was praying that God send some people here.
Nilikuwa ninaomba ya kwamba Mungu atume watu hapa.
You know, the preachers were so scared.
Unajua wahubiri walikuwa wameshtuka sana.
They wanted us to have the preachers' conference before ministering to their believers.
Walikuwa wanataka tuwe na mkutano wa wahubiri wao kabla ya kuwahudumia waumini wao. Asante.
And so they restrained them from attending the services.
Kwa hivyo wakawazuia wasikuje katika mikutano.
Only few came.
Ni wachache tu ambao walikuja.
And the word of God came.
Na neno la Mungu lilikuja.
The word of God is always the word of God.
Neno la Mungu kila mara ni neno la Mungu.
So long as there is one man listening,
Mradi tu kuna mtu hata mmoja ambaye anasikiza,
the word of God will always be there.
neno la Mungu kila mara litakuwa pale.
There was a man listening called Chikumbutso.
Kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anasikiza, ambaye alikuwa anaitwa Chikumbutso.
Chikumbutso.
Chikumbutso,
A man whom the Lord had prepared.
mtu ambaye Mungu alikuwa amemwandaa.
And in the services,
Na katika ibada
the word of God gripped his heart.
neno la Mungu liliweza kuchoma moyo wake.
And after the preaching,
Na baada ya mahubiri
they were invited to be prayed for.
walikaribishwa ili waweze kuombewa,
Those who had believed the word.
wale ambao walikuwa wameliamini neno.
And he came with a lot of tears
Naye alikuja akiwa amejawa na machozi,
because his day of deliverance had come.
maana siku yake ya ukombozi ilikuwa imekwisha fika,
The time for a child to be born.
na ilikuwa wakati wa mtoto kuzaliwa,
And nobody could really restrain him from being born.
na hakuna yeyote ambaye angeweza kumzuia na kuzaliwa.
And Goshen came. I thought he was a believer. He came, he was carrying a Bible, a torn Bible in his hand.
Na Goshen akaja, na nilikuwa nadhani ni muumini, alikuwa amebeba Biblia katika mkono wake.
He said, "I want to be born again."
Akasema nataka kuzaliwa mara ya pili.
I said, "Lord, there you go."
Nikasema Bwana, hapo basi unatenda kazi.
I knew the word has reached a place in their heart.
Nilijua ya kwamba neno la Mungu limefikia sehemu katika moyo wao,
And God moved mightily
na Mungu akaenenda kwa ukuu na kwenye nguvu.
and powerfully. The word came powerfully.
Neno la Mungu lilikuja kwa nguvu.
And I was looking round. I said, "Who is listening here?"
Na nilikuwa natazama kando kando nikisema nani anasikiza hapa?
And people Passing by.
Na watu walikuwa wanapita pita,
But there was few who was listening.
lakini kulikuwa na wachache ambao walikuwa wanasikiza.
And I thank God for the patience.
Na nashukuru Mungu kwa ajili ya subira yao.
And Stanislaus had to arrange for us to get means of transport from GC to Malombo.
Na Chancellor Stanislaus mradi Stanislaus ndiye aliyefanya mipango ya gari ambayo ilitutoa Chisi hadi Malombo,
Stanislaus. And he gave us another religious man.
na akatupatia mtu mwingine wa dhehebu la kidini,
I think he's a bishop.
nadhania alikuwa askofu,
And he thought maybe we are his fellow bishops.
na alidhania pengine sisi ni mojawapo wa askofu, naye
We didn't reveal our identity to him.
sisi hatukujitambua kwake,
But of course we could see he came and said hello, and
lakini tungeona alikuja akasema jambo, akitembea kwa ustaarabu.
walking humbly. And the prophet was looking at him.
Nabii alikuwa anamtazama
He said, God, give patience this prophet.
akasema, Mungu mpe subira nabii huyu.
Yeah. I said, Lord, give him enough patience.
Nikasema, Bwana mpe subira ya kutosha, maana namjua
Because I know him. When he say no, it's no.
akisema hapana ni hapana.
And he looked at me and said, brother, do you think this guy will manage?
Na akaniambia, ndugu, unadhania huyu ndugu atatoboa? Huyu jamaa atatoboa kweli?
I looked at him and said, Lord, help me.
Nikamtazama nikasema, Bwana nisaidie,
Nisaidie, Bwana nisaidie hapa.
Bwana nisaidie hapa.
And on Sunday,
Na siku ya Jumapili,
I had to run round, look for another taxi, but they were very expensive, so I went back slowly to him. I said, brother,
kwa hivyo ikabidi nitembee nikitafuta teksi, lakini ilikuwa ya gharama ya juu sana. Ikabidi nimrudie nimwambie, ndugu,
I've tried,
nimejaribu
but I didn't succeed as I thought.
lakini sikufaulu jinsi ambavyo nilikuwa nawazia.
We will just have to be patient with this man
Itabidi tu tuwe wavumilivu na huyu mtu kwa muda.
for some time. And I said, okay.
Akasema sawa.
I said, Lord, have mercy on us, Lord,
Nikasema, Bwana uturehemu wewe Bwana,
for the sake of the souls that are waiting.
kwa ajili ya nafsi ambao wako hapa.
So he could drive us slowly
Kwa hivyo angeweza kutuendesha pole pole,
because he had eyes problem.
maana alikuwa na matatizo ya macho.
All those days we were there, he was the driver,
Hizo siku zote tuliyokuwa pale, yeye ndiye alikuwa dereva,
seated with another driver,
akiwa ameketi pamoja na dereva mwingine
and another driver behind.
na dereva mwingine pale nyuma.
You can't tell me.
Wewe unaweza niambia.
So God gave us much patience
Kwa hivyo Mungu akatupatia uvumilivu mwingi kutokea siku ya kwanza hadi mwisho.
from day one to the end. He was not only a driver,
Hakuwa tu dereva,
he was a learner.
yeye pia alikuwa dereva
Yeah.
ambaye anajifunza, hana uzoefu wa kuendesha gari
For all that period of time.
kwa huo muda wote ambao tulikuwa pale.
So the prophet would sit from behind and looking at the front, and I'm also looking at the front
Kwa hivyo wakati mwingine nabii angechungulia kutoka nyuma, anatazama, naangalia mbele, mimi pia ningetazama mbele,
and stepping on imaginary bricks
na mimi nikikanyaga breki zangu hapo kando.
every other time.
Kila wakati nakanyaga mabreki.
And God helped us a lot.
Lakini Mungu alitusaidia sana,
And the word of God came,
na kazi ya neno la Mungu likaja.
and we went back again on Sunday afternoon.
Tukarejea tena Jumapili jioni,
And on Monday,
na siku ya Jumatatu
we went to a new place called Malambo.
tukaenda sehemu mpya ambayo inaitwa Malambo,
And God really blessed us and comforted us there.
na Mungu hakika alitubariki na akatufariji pale,
And the word of God came mightily again
na neno la Mungu likaja kwa nguvu tena,
and got some souls right there.
na tukapata nafsi wengine mara pale,
About 10 of them believed the word.
yapata 10 wao waliamini neno.
Now the problem was, whom will we leave them unto? In whose hand are they safe?
Sasa tatizo ilikuwa tutawaachia nani? Wao watakuwa salama kwa mikono ya nani?
And we didn't know that God had prepared a man there.
Na wala hatukujua kwamba Mungu alikuwa amemwandaa mtu pale.
Every other time we was looking at Conti and Edward,
Kila wakati tulikuwa tunamwangalia Koti na Edward,
and they seemed not to care much.
walikuwa wanaonekana hawajalishwi sana,
And that picked us a little.
na hiyo ilituumiza kiasi.
And we prayed and we said, God,
Na tukaomba na tukasema, Mungu, tunahitaji jambo hapa, tunahitaji jambo hapa.
we need something here. We need something here. So on Tuesday, we rested.
Kwa hivyo siku ya Jumanne tulipumzika,
And on Wednesday now, it was going to be a work well done.
na siku ya Jumatano sasa ilikuwa inaenda kuwa kazi ambayo imetendeka vema.
It was going to be meeting with the preachers.
Ilikuwa ni siku ya mkutano na wahubiri,
Preachers from different diverse denominations.
wahubiri toka dhehebu ya kidini mbalimbali,
A lot of names.
majina mengi sana.
The others from the last church.
Wengine wako katika kanisa la mwisho, wengine toka kanisa la Abrahamu,
Others Abraham's church. A lot of names there.
majina mengi.
And they came.
Na walikuja
About 31 of them.
yapata 31,
And the number was consistent.
na idadi hiyo ilikuwa hivyo wakati wote.
And I looked at them.
Na nikawatazama, nikawatazama,
I looked at them. I said, these men, they don't know what awaits them.
nikasema hawa watu hawajui kile ambacho kinawasubiria,
The Word of God.
neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And they were and truth.
Akiwa amejawa na neema na ukweli,
And the Word of God came.
na neno la Mungu likaja, neno la Mungu likaja,
The Word of God came. The Word of God came. The Word of God came.
neno la Mungu likaja,
One word after another.
neno moja baada ya nyingine, neno.
One word after another.
Na wahubiri wale walikuwa wanajitazama,
We've been like this all this long.
Tumekuwa jinsi huu muda wote.
You know, a mirror was placed before them.
Unajua, kioo iliwekwa mbele yao, neno la Mungu.
The Word of God. The prophet's ministry is a mirror to everyone.
Huduma ya nabii ni kioo kwa kila mmoja.
They looked at I told them, you don't break the mirror
Nikawaambia msivunje kioo, maana mtahitaji tena.
because you need it again. So the Word of God came
Kwa hivyo neno la Mungu likaja kwa nguvu.
powerfully. Oh, praise God.
Oh, msifuni Bwana.
I said there must be brothers and sisters praying over there.
Nikasema lazima kutakuwa na wandugu na wadada ambao wanaomba sehemu ile.
I said this is an answered prayer.
Nikasema haya ni maombi ambayo yamejibiwa.
And God moved greatly, searching their hearts, removing every idol, every false teaching, everything that which is of a man.
Na Mungu alienenda kwa ukuu, akichunguza mioyo yao, akiondoa kila sanamu, kila mafundisho ya uongo, kila kitu ambacho ni cha mwanadamu,
Oh, by the power of the Holy Ghost.
katika nguvu za Roho Mtakatifu.
By the end of the first day,
Ilipofikia mwisho wa siku ya mwisho ya kwanza,
everybody was feeling like he's naked
kila mtu alikuwa anahisi kana kwamba ako uchi,
because everything that which is not of God had been removed.
maana kila kitu ambacho hakikuwa cha Mungu kiliondolewa.
And they rejoiced the first day.
Na walifurahia siku ya kwanza.
The second day came.
Siku ya pili ikaja, walikuwa tayari sana, wakasema Bwana, mhubiri leta sasa, tuko hapa.
They were very ready. They bring it on, preacher, we are here. And they listened.
Na walisikiza na wakasikiza na wakasikiza,
And they listened. And they listened. And the word came
na neno likakuja
with a lot of grace, but very painful truth.
ikiwa na neema tele, lakini ukweli ambao ulikuwa unachoma uchungu
Yeah. Came.
ilikuja.
I could try to check the reactions.
Nilikuwa najaribu kuangalia jinsi ambavyo wameipokea.
Amen.
Amen.
And I said, Lord, you are doing a quick work here.
Na nikasema Bwana, unatenda kazi ya haraka hapa.
Elijah was He was the translator.
Elijah ndiye alikuwa mkalimani
And the first day, the second day, he got a call that the child was very sick.
siku ya kwanza. Siku ya pili alipigiwa simu ya kwamba mtoto wake alikuwa mgonjwa sana.
That night, the enemy was fighting so hard
Huo usiku ile yule adui alikuwa anapigana sana
to distract him from believing the word of God.
ili amzuie asiweze kuamini neno la Mungu.
But God had prepared him long time ago.
Lakini Mungu alikuwa amekwisha kumwandaa kitambo.
The enemy tried all means,
Adui alijaribu mbinu zote
but he did not succeed.
na wala hakufaulu.
Our God succeeded.
Mungu wetu alifaulu
And the enemy was ashamed.
na yule adui akaaibishwa.
So the second day, we had another man
Kwa hivyo siku ya pili tukapata mtu mwingine
who was translating.
ambaye alikuwa na kalimani.
The prophet looked at him and he said, don't shout a lot, we still have a long way to go.
Nabii akamtazama akasema, usipaze sauti sana, bado mwendo ni mrefu.
And then I looked at him.
Kisha nikamtazama
I said, boy, you still have a long way to go.
nikasema, "Ee Bwana, bado uko na njia ndefu ya kwenda."
And to a certain point when he was translating the word,
Ilifikia kiwango ambapo alipokuwa akikalimani
he could not really, the word of God fell upon him mightily
neno la Mungu liliweza kumwangukia kwa nguvu
until he cried.
hadi akalia.
Tears was running down his cheek
Machozi yalikuwa yanatiririka usoni mwake,
because the word of God was so powerful.
maana neno la Mungu lilikuwa lenye nguvu sana,
It pricked him greatly.
iliweza kumchoma kwa ukuu.
Christmas was destroyed completely.
Krismasi iliangamizwa kabisa.
I said, huh?
Akasema,
Huh? Aye?
Ai?
Aye?
Ai?
What?
Ati nini?
He was told the child grew.
Aliambiwa ya kwamba mtoto alikuwa.
We are preaching a man, Jesus.
Tunamhubiri mwanaume Yesu.
Amen.
Amina.
So, on the third day, that was on Friday,
Kwa hivyo siku ya tatu ambayo ilikuwa Ijumaa
it was the climax of all things.
ilikuwa sasa kilele cha mambo yote.
Hallelujah.
Haleluya.
The prophet came in.
Nabii akaja,
He looked at heaven, he smiled.
akatazama mbingu, akatabasamu,
He looked at the people.
akawatazama watu.
Amen.
Amina.
And the word of God came.
Na neno la Mungu likaja.
Daniel in chapter 6.
Danieli
After preaching, another message came and Daniel came towards the last.
baada ya kuhubiri mjumbe mwingine, na Danieli ikakuja pale mwisho. Danieli sura ya 6.
God really delayed the message for a reason.
Mungu alikawisha ujumbe huo kwa sababu fulani.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
And Daniel chapter 6 was read.
Na Danieli sura ya 6 ikasomwa.
And people were still shouting, Amen.
Na watu bado walikuwa wanapaza sauti amina.
And the word of God came.
Na neno la Mungu likaja.
Came.
Likaja kwa nguvu.
Powerfully. And there was silence in the room.
Na kukakuwa na kimya katika chumba kile.
The prophet preached for 6 good hours.
Nabii alihubiri masaa 6.
The climax of all things.
Ni kilele cha mambo yote.
A day of separation.
Siku ya utengano.
Sheep,
Kondoo na mbuzi.
goats. Sheep, goats.
Kondoo, mbuzi.
Amen.
Amina.
Praise ye the Lord.
Msifuni Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
So when Daniel was read,
Kwa hivyo Danieli iliposomwa
how God saved him
jinsi ambavyo Mungu alimwokoa
by keeping the law of God.
hata kwa kuitunza sheria ya Mungu.
Amen.
Amina.
Others tried to find accusation against him, but they could not find any.
Wengine walijaribu kutafuta mashtaka juu yake wala hawakuweza kupata.
They said, we will look for a fault in his own God.
Wakasema tutakutafuta makosa kwa Mungu wake mwenyewe.
So they set a law contrary to the law of God,
Kwa hivyo wakatunga sheria ambayo ilikuwa kinyume na sheria ya Mungu,
that Daniel may be found guilty.
ili ya kwamba Danieli apatikane na kosa.
All the presidents or the princes,
Maraisi wote
they were told not to make petition to any other but Caesar.
Wakasema wasiweze kumjibia yeyote ila tu Sisa,
They should not pray to any other god
wasimuombe Mungu mwingine yeyote
apart from the king.
ila tu mfalme.
And all these they had said to find fault against Daniel,
Na haya yote walikuwa wameandaa ili waweze kupata kosa kwa Danieli,
because Daniel had an excellent spirit.
maana Danieli alikuwa na roho iliyo bora zaidi.
That message, you need to listen to that.
Ujumbe huo mnafaa kusikiza huo ujumbe.
You need to listen and listen and listen and listen good.
Inafaa msikize na msikize na msikize vema.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Msifuni Bwana.
By the end of the day on Friday,
Ilipofikia siku mwisho wa siku ya Ijumaa, amina,
amen, tares was on the other side and the wheat was on the other side.
makapi yalikuwa upande huu na ngano ilikuwa upande mwingine.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody praise the Lord.
Na mtu amsifu Bwana.
And we rejoice to see that the word of God has really found a place.
Na tulifurahia kuona ya kwamba neno la Mungu limepata sehemu.
It was our great desire
Ilikuwa ni tamanio letu kuu na ombi kwa Mungu, amina,
and a prayer to God, amen, that God finds a people
ya kwamba Mungu awapate watu
that can carry this word of God.
ambao wanaweza kuibeba hili neno la Mungu,
Men that can believe the whole truth.
watu ambao wanaweza kuamini ukweli wote.
And God heard your prayers, and God heard our prayer.
Na Mungu alisikia maombi yenu, na Mungu akasikia maombi yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
And he rewarded us with four preachers.
Na aliweza kutupatia thawabu ya wahubiri wanne.
Four preachers believed.
Wahubiri wanne waliamini.
The 27th, we don't know where they were.
Wale 27 hatujui walipokwenda, lakini walisikia neno na wala hawawezi kuikimbia hilo neno.
But they heard the word. And they will not run from it. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Msifuni Bwana.
So we rejoice greatly.
Kwa hivyo tukafurahia kwa ukuu.
We rejoice because God gave us Elijah.
Tulifurahia maana Mungu alitupatia Eliya kutoka siku ya kwanza.
From the first day we saw him, we said, God,
Tulimuona na tukasema, Mungu, tunamtaka mtu huyu.
we want this man. Just like how we spoke with Brother Moses
Jinsi ambavyo tulivyonena na ndugu Musa
while we were at Uganda,
tulipokuwa pale Uganda,
we found a man
tulipata mtu
who had speakers
ambaye alikuwa na vipaza sauti
and he was going to preach somewhere else.
na yeye alikuwa anaenda kuhubiri kwingineko.
And we asked him, where can we get some speakers?
Tukamuuliza tunaweza pata wapi vipaza sauti?
He said, we can, let me call someone.
Akasema wacha nipigie mtu simu,
He might be hiring out some speakers.
anaweza kuwa anakodisha vipaza sauti.
And we looked at him with Brother Moses.
Tukamtazama na ndugu Moses,
We said, God, we need this man.
tukasema Mungu, tunamhitaji mtu huyu.
He tried, but he could not get anything.
Alijaribu lakini hakuweza kupata lolote.
We told him, why can't you help us with this one of yours? We will pay you.
Tukamwambia ni kwa nini usitusaidie na hizi zako, tunaweza kukulipa.
He said, oh yeah, sure.
Akasema ni sawa.
How much?
Ngapi?
We're going to give you good money.
Tutakupatia pesa nzuri.
I said, no problem.
Akasema hakuna tatizo.
His name is Ibrahim.
Jina lake ni Ibrahim.
God heard our desire.
Mungu alisikia tamanio letu.
Amen.
Amina.
And he is now our brother.
Na sasa hivi yeye ni ndugu yetu.
He traveled all the way from Uganda.
Alisafiri njia yote toka Uganda.
The word of God is so powerful.
Neno la Mungu hakika lina nguvu.
It can bring you wherever you are
Inaweza kutoa kokote utakapokuwa hadi Yerusalemu na ili ufundishwe njia za Mungu wetu.
to Jerusalem to be taught the ways of our God. Hallelujah.
Haleluya.
The days of Enoch are back again.
Siku za Enoki zimerejea tena kuwafundisha wana wanadamu njia za Mungu wetu, kuwafundisha wanadamu maagizo ya Mungu wetu.
To teach the sons of men the ways of our God. To teach the sons of men the statutes of our God. Hallelujah.
Haleluya.
To teach them to turn from their ways
Na kuwabadilisha wageuke njia zao na kufuata njia za Mungu.
and follow the ways of God. Hallelujah.
Haleluya.
So we were comforted.
Kwa hivyo tukafarijika.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Msifuni Bwana.
Praise the Lord.
Msifuni Bwana.
Praise the Lord.
Msifuni Bwana.
We went back rejoicing.
Tukarejea tukiwa na furaha.
Oh, we went back thanking God.
Oh, tukarejea tukiwa tunamshukuru tukisema, "Oh, asante Bwana hata kwa kumwokoa mtu huyu."
Saying, "Thank you, Lord, for saving this man." Amen.
Amen.
Now they will be able also to save others.
Sasa wao pia wanaweza kuwaokoa wengine.
Amen.
Amina.
But the day was still yet to come
Lakini bado angali siku ilikuwa ije kuthibitisha
to prove if they were in fully.
iwapo wako ndani kikamilifu.
Baptism down the river in the name of Jesus Christ for the remission of their sins.
Ubatizo pale chini mtoni kwa ondoleo la dhambi zao katika jina la Yesu Kristo.
Elijah said, "Anything you want to do to me, do it.
Elijah akasema, lolote mtakalo kunitendea basi tendeni.
I want the whole of this.
Mimi nataka hii yote,
I want the whole of this word of God."
nataka hili neno lote la Mungu.
And he was the first man to be baptized.
Na yeye alikuwa mtu wa kwanza kubatizwa.
Hallelujah.
Haleluya!
Praise the Lord.
Msifuni Bwana.
Among others, four preachers believed and were baptized.
Kati ya wengine waumini wapata wanne waliamini na wakabatizwa.
We had one who was hesitating a little bit.
Tulikuwa na mmoja ambaye alikuwa na sita sita kidogo,
And then the prophet had to do some more a thorough furnish upon him, clearing up some 1, 2, 3.
na ikabidi nabii atende kazi ya kusafisha kabisa na kutengeneza, kumaliza mambo matatu mawili pale,
That if you were baptized by a Roman,
ya kwamba iwapo ulibatizwa na Mrumi,
a person who had not the truth,
mradhi, iwapo ulibatizwa na mtu ambaye hana ukweli,
what did he give it to you?
basi alikupatia nini?
And he said,
Kisha akawaza akasema,
if he had no truth, he baptized me.
Kama hakuwa na ukweli na akanibatiza,
Definitely, I also don't have it.
bila shaka mimi pia sina.
And immediately, God quickened his mind.
Na mara hiyo hiyo Mungu akachochea nia yake, akasema niko tayari sasa.
He said, "Now I'm ready now." And he was bigger than me a little bit.
Na alikuwa mkubwa kuniliko kiasi, lakini nikamwambia nitakusukuma pale ndani.
And I'll push you in. And the work was done perfectly. It was perfectly done.
Na kazi hiyo ikatendeka kwa ukamilifu.
God gave us about 17 souls that were baptized that day.
Mungu alitupatia nafsi yapata 17 waliobatizwa siku hiyo.
Among those who believed at 9 miles,
Miongoni mwao ni wale ambao waliamini pale maili 9, 9 miles,
9 miles. A place where we were passing every other time.
mahali ambapo tulikuwa tunapitia kila wakati,
And we could see traffic of people there.
na tungeweza kuona msongamano wa watu pale.
We were seeing souls right
Tulikuwa tunaona nafsi pale.
there. Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Msifuni Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
So the Lord prevailed down there in Malawi.
Kwa hivyo Mungu alishinda kule chini Malawi.
Victory has already been won.
Ushindi umekwisha shindwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
You need to listen to those great messages.
Inakupasa usikize hizo jumbe kuu.
Amen.
Amen.
The mighty word of God.
Neno kuu la Mungu.
Every other time, God comes in a great way.
Kila wakati Mungu huja kwa njia kuu.
Amen.
Amen.
In a more glorious way.
Katika njia yenye utukufu hata zaidi.
Praise the name of the Lord.
Msifuni jina la Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
I'm just giving you top layer of it.
Ninawapa tu ile sehemu ya juu yake.
And now the main dish is about to come.
Na kuna mambo chakula asili kinafuatia baada ya hii.
The main. Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Msifuni Bwana.
So I thank God for your prayers.
Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa ajili ya maombi yenu.
I thank God greatly.
Nashukuru Mungu kwa ukuu.
And let us keep on praying for them.
Na tuendelee hata kuwaombea.
I know the work has already started.
Najua kazi imeanza tayari.
Now we are sure of this now.
Sasa tuko na uhakika wa hili sasa.
And they said you need to come as soon as possible.
Na akasema inabidi mkuje hivi karibuni.
Abraham said, "Please
Abrahamu alisema tafadhali
come as soon as possible,
njooni hivi karibuni,
because there is a lot to be done."
maana kuna kazi nyingi ya kutendeka.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Msifuni Bwana Yesu.
Now this time round is going to be in a great measure.
Sasa wakati huo wao unafuatia utaenda kwa kipimo kikuu zaidi.
God has another strategy this time round.
Mungu ako na mpangilio mwingine wakati huu sasa.
A great approach
Hata mpango mkuu zaidi
to deliver his own.
ili aweze kuwakomboa walio wake.
Amen.
Amina.
We were saying with the prophet, how about we stay for 6 months?
Nilikuwa najiuliza na nabii, itakuwaje iwapo nitakaa hapa miezi 6?
He told me we will close all these denominations
Akasema tutafunga haya madhehebu yote ya kidini
and we build one big church here.
na tujenge kanisa moja kubwa hapa,
And all these people will come.
na hao watu wote watakuja.
We are sure of what we are preaching
Unajua tuna uhakika wa lile ambalo tunalihubiri,
because we have tested the power thereof.
maana tumeonja nguvu yake.
Amen.
Amina.
And we know they have nothing
Na tunajua kwamba hawana lolote,
because they are filling the whole entire program with testimonies, singing.
maana wanajaza ratiba yao yote na ushuhuda, kuimba.
The preacher say, you just, I want only 10 minutes
Na mhubiri anasema nataka tu dakika 10 peke yake
to fill up and say, now you may go home.
kujaza tu na kusema sasa mnaweza enda nyumbani.
How about giving them the truth?
Itakuwaje sasa tukiwapa ukweli?
They come.
Wakuje, wakuje, tuwape, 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 tuwape.
Give them. Give them. Give them. Give them. 1 week.
Wiki moja, mwezi mmoja, miezi miwili,
1 month. 2 months. 6 months.
miezi 6,
We will have many brethren.
tutakuwa na wandugu wengi,
Because they are thirsty for God.
maana wako na kiu kwa Mungu.
There are a lot of people that are thirsty for the word of God.
Kuna watu wengi ambao wako na kiu na Mungu pale,
But their preachers are holding them from believing the word.
lakini wahubiri wao wanawazuia ili wasiamini neno.
And God has planned something great.
Lakini Mungu amepanga jambo kuu kuwahusu.
Hallelujah.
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 You will hear of great explosion
Mtasikia mlipuko mkubwa hivi karibuni.
in the near future. Hallelujah. I want us to stand up as I bring the man of God.
Hallelujah. Napenda tusimame ninapomleta mtumishi wa Mungu.
And we shout a big hallelujah.